Karibu sana katika channel ya MPARADISSO MEDIA Tech, na leo nina video inahusiana na masuala ya YouTube. Leo nataka nikuoneshe na kukuelekeza njia ya kuverify AdSense account bila kutumia PIN zinazotumwa posta.
Kuch bhi.
Tutaverify kwa kutumia document bila kutumia PIN. Hii ni kwa sababu PIN zinachelewa sana kufika katika nchi za Afrika. Kabla ya yote, hakikisha channel yako imefikisha kuanzia $10 na kuendelea na umeresend PIN mara tatu. Hatua ya kwanza, uta login kwenye akaunti ya AdSense. Hapa nataka kutuma dokumenti ambayo ipo kwenye mfumo wa PDF yenye kitambulisho changu cha kupiga kura, bank statement pamoja na risiti za benki. Nizitume ili waweze kuverify bila kutumia PIN. Baada ya kulogin kwenye akaunti ya AdSense, tutaenda kutake action na itatupeleka kwenye uwanja wa kwanza kabisa, sehemu ya kuresend PIN. Hapa tukigusa neno resend PIN haitoweza, kwa sababu tumesha resend mara tatu, na ndio maana haiwezi kuturuhusu tena tuweze kuresend upya. Kwa hiyo kinachotakiwa ndipo tunaenda kujaza ile PDF document niliyokuambia, ambayo inakuwa na bank statement, inakuwa na kitambulisho kama ni cha mpiga kura au kitambulisho cha NIDA. Baada ya hapo utakuwa na risiti za benki. Baada ya kuona hatuwezi kuresend PIN upya, tutaenda sehemu ya learn more. Baada ya hapo tutashuka chini sehemu iliyoandikwa PIN troubleshooter. Tutagusa sehemu iliyoandikwa PIN troubleshooter, kisha itatuletea uwanja wa kuanza kujaza. Hapa imetuletea uwanja unaosema kwamba inatakiwa tu confirm email, kwamba email tunayoitumia, email iliyopo hapa ndio email tunayoitumia kwenye Google AdSense. Tutaminya yes, kisha tutaminya continue. Watatuletea ujumbe tena, wanatuuliza swali kwamba tumeweza kupokea pini. Jibu letu ni no, hatujaweza kupokea pini. Baada ya hapo tutaminya continue. Ukiminya yes, kuna uwanja hatutoletewa huu wa contact form, lakini kwa sababu tumeminya no ndio maana tumeletewa contact form. Tutagusa sehemu iliyoandikwa contact form, na baada ya kugusa contact form itatuletea uwanja huu wa kujaza personal identification number. Sehemu ya kwanza kabisa tuna name. Hapa kwenye sehemu ya name utajaza ile jina ulilofungulia kwenye akaunti ya AdSense. Ukishajaza, sehemu ya pili kuna contact email address. Hapa utaje hapa ile email ambayo unaitumia kwenye AdSense. Baada ya hapo utakutana na kibox cha tatu ambacho kimeandikwa your AdSense Publisher ID. Hapa utajaza ID ya AdSense yako. Jinsi ya kuipata AdSense Publisher yako, utarudi nyuma. Utarudi nyuma, utaenda kugusa sehemu ya, utaenda sehemu iliyoandikwa account, na baada ya kugusa account utaenda sehemu iliyoandikwa setting. Utagusa sehemu iliyoandikwa account information, na baada ya hapo utaiona publisher ID. Utaweza kuicopy hiyo publisher ID ili kuweza kuitumia mbele. Pia utaangalia jina unalolitumia kwenye Google AdSense. Pia utatakiwa kuangalia jina la AdSense ambayo unaitumia wakati kipindi unafungua akaunti hii, jina uliweza kulitumia. Utaenda kuliangalia kwa umakini, kisha tutaenda kujaza kwenye kibox cha kwanza kabisa. Baada ya kuangalia vyote kwa umakini, kisha tutarudi, tutapita mule mule tulimopita, pin troubleshooter, kisha tutaconfirm email. Hatujapokea pini, kisha tutaminya contact form, na baada ya hapo sehemu ya kujaza jina utajaza jina, na sehemu ya kuweka publisher ID basi utaipaste publisher ID, na sehemu ya kujaza jina utaenda kujaza jina ulilotumia kufungulia AdSense.
Na baada ya kujaza vyote, tumejaza jina, pia tumejaza AdSense publisher, kisha tutaenda sehemu ya muhimu kabisa ya chini imeandikwa choose file. Hapo tunaenda kwa attach document ambayo ina kitambulisho cha mpiga kura, ina bank statement, ina bank receipt ambazo ndivyo wanavyovihitaji hapa Google AdSense ili waweze ku verify account yako bila kutumia PIN. Tutaminya choose file ili tuweze kwenda kuichukua hiyo document. Hakikisha document yako umeweka kwenye mfumo wa PDF, bank statement, receipt and baada ya hapo itaanza kuupload, na baada ya kuupload tutaenda sehemu ya iliyoandikwa submit. Baada ya kuminya submit, watatuletea ujumbe kwamba your email has been sent. Hapo tutasubiri ndani ya masaa 24 ili kuweza kupata majibu ya kwamba wametukubalia kuverify account kwa kutumia hizo dokumenti tulizozituma. Baada ya kusubiri kwa muda mfupi, Google AdSense wameweza kureply message ya kwamba wamenikubalia maombi yangu, wameyakubalia kuweza kuverify AdSense account bila kutumia PIN. Wameweza kuverify AdSense kwa kutumia document. Nikirudi kwenye upande wa account yangu ya AdSense, tayari wameweka AdSense verification complete. Tunasema asante kwa kuwa ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na kusii usisahau kusubscribe, maana video ijayo nitaenda kuelekeza jinsi ya kuweka njia ya malipo ili uweze kuingiza kipato kupitia YouTube.
Subscribe kwenye channel yetu ili kuweza kupata mambo mengi yanayohusiana na teknolojia.